La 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 ya.
Maana shadataga.
Hey, yeah.
Nataka
Darassa.
boss.
Asante kwa kutuvamia kwenye studio The Base ukiwa na timu yako kabisa imekamilika. Tuna
Maana
Kweli.
maproducer humo ndani, tuna madirector humo ndani, tuna oh my God, designer, tuna makeup artist. I say dada umependeza sana.
kwa sababu
Hanscana msisahau yuko hapa hapa jamani. For the first time kwenye The Base ya ITV, Hanscana anaongoza jahazi. Hebu pungia watu mkono tafadhali wakuone.
Hanscana ujue ni director mwenye jina kubwa lakini mwili wake mdogo ile mbaya.
Alafu ni mara ya kwanza pia mimi nakutana na Hanscana. Big up sana. Okay, ladies and gentlemen, kama jinsi ambavyo tumesema leo ni exclusive ya muziki kutoka kwa Darassa.
Okay.
Tulikuwa tunamaanisha kuanzia ngoma wakati inapikwa and then ikaenda mpaka ikakamilika.
Yes. Yeah.
Unajua watu wanafikiri kila kitu ni rahisi rahisi, right? Ili kusudi ila
au pengine kila kitu anafanya Darassa.
Yes.
Darassa, ili kusudi ngoma iwe kubwa lazima kunakuwa na timu kubwa ya watu. Na mimi sikutegemea kama hii ngoma ilikuwa na timu kubwa ya watu kiasi hiki.
Kabisa.
Na kila mmoja ameplay part yake, right?
Yeah.
Nafikiri tuanze na moja, tuanze na director, right?
Director, tafadhali. Long time kitambo, Hanscana tafadhali.
Hanscana. What's up, bro?
For sure. I'm good. Uko sawa?
Na appreciate umechange industry ya production hususan kwenye video kwa Tanzania.
Yeah. I can see.
Yeah?
Change, yeah, najua.
Na nataka kujua kitu gani ambacho kiliamua wewe kuamua kuweka nguvu yako kwa 100% especially kwenye video ya Darassa.
Yeah.
Okay.
Video zote naikaga 100% effort. Video zote naikaga effort kubwa sana sababu mwisho wa siku nafanya kwa ajili yangu pia na kwa ajili ya taifa zima lije kupata director mmoja mkubwa Afrika
Yeah.
Yes.
ambaye hakuwahi kutoka ndani ya nchi Tanzania.
Okay.
Kwa so nafanya kwa malengo hayo makubwa, ndio maana vitu vikubwa vinatokea. Yeah.
Na uko sasa hivi unafanya kazi zako mwenyewe binafsi mara baada ya kutoka Wanene Entertainment?
Yeah. Yeah, nafanya kazi zangu binafsi sasa hivi. Yeah.
Okay, ambayo ni kampuni yako mwenyewe ambayo ni Hanscana Entertainment hivyo hivyo?
Yeah, kampuni yangu mimi mwenyewe. Hanscana brand. Brand, yeah.
Ah, Hanscana brand, that's good.
Atupe kidogo tips kidogo kilichokufanya ukatoka Wanene Entertainment, kwa sababu watu wengi tulikuwa tunakujua umeshakuwa tayari brand ya Wanene Entertainment.
Yeah. Yeah, sure. Ilifika time nahitaji kuwa na kampuni yangu, unafahamu?
Yeah.
Yeah, ilifika muda nimeona kabisa kila kitu ninacho naweza nikajiendesha mwenyewe na kampuni tayari Wanene nimeshaikuza, imefika sehemu na yenyewe inaweza kujiendesha bila kuwa na mimi. Kwa nikaona okay, huu ni muda sahihi. Ulikuja kwenye uzinduzi eh?
Yes, I'll come.
Yeah, ile siku ya uzinduzi kesho yake mimi ndo
Thank you for remembering me. Oh my God, now I'm star. Okay, thank you.
ya siku ya uzinduzi wa Wanene mimi kesho yake ndo nika sign out. Yaani nilikuwa nahakikisha kwamba iko katika sehemu ambayo sasa kuanzia hapa na kuendelea ikishuka tu yenyewe ndio imeshuka.
Okay, nice.
Yeah, that's
Alafu na mimi ndio nikaanza vyangu.
Hanscana, hii video ambayo umefanya imeonekana kuwa tofauti na video nyingi ambazo umefanya huko nyuma.
Yeah. Ndio. Yeah.
Ni vizuri kwamba kwa kitu ambacho umekifanya jana, leo na kesho vinakuwa vina tofauti.
Yeah. Napanda, yeah.
Kuna kitu gani yani siri nini kwamba budget ilikuwa kubwa au mazingira uliyofanyia video, kuna kitu gani ambacho kimesababisha mpaka wewe umeweza kuimprove kwenye video hii kiasi hiki?
Kisa cha kuimprove sana kwenye video ya muziki, cha kwanza chemistry kati ya timu na mimi, yani timu nzima ya CMG na mimi mwenyewe Hanscana.
Okay.
Okay.
Chemistry ya kati yangu mimi na assistant directors wangu, yani crew yangu, chemistry yao na Darassa. Darassa anachukuliaje crew yangu, ananichukuliaje mimi, unafahamu?
Yeah. Yes.
Budget ambayo inawekwa pale na mimi muda wa kukaa na nyimbo. Unajua kuna wasanii wengine anaweza kupa nyimbo Jumatatu ataka video shoot Ijumaa.
Yes.
Swala gumu sana. Lakini Darassa anaweza kanipa nyimbo miezi mitatu wewe kaa nayo. Hadi mwenyewe nikaa na muda akamwambia, ah, Darassa hebu hili neno kalitoe ili kwenye video naona hata nikishoot hata hapo aenda analibadilisha lile neno, analetea tena.
Okay.
Kama muziki mimi nianza kuisikia tangu beat.
Yeah.
Oh.
Ili beat unalionaje? Ambia ili beat hatari.
Yeah.
Amazing.
Akaja iko si vipi? Kwa si hatari. Hivi si vipi? Kwa paka nyimbo nakamilika nikupo nayo hatua kwa hatua.
Okay.
Yeah.
Nataka kujua kuhusiana na makubaliano ya hii ngoma as mtu ambaye ume play party.
That's good.
Yeah.
Endapo kama ngoma ikiingiza zaidi ya milioni 700 au 800, makubaliano yakoje?
Yeah. Sisi tunapenda sana mafanikio. Ushafahamu na definition ya mafanikio si pesa, unafahamu?
Sure.
Yes, sure.
Yeah, si napenda tu kufanikiwa. Iingize hela inavyoingiza, isiingize inavyoingiza.
All right.
Ikifanikiwa mimi kwangu ni heshima kubwa sana, ni thamani. Unajua kufanikiwa ni thamani kuliko kuwa na mamilioni ya hela mfukoni mwako.
All right.
Project inapofika mbali, inapokuja kudisturb, inapokuwa number 1 in TV station zote, inapokuwa yani ikidisturb, yani ndio mafanikio ambayo mimi nayahitaji.
Kwenye social network
Yeah.
Yes.
Yeah, inavyodisturb imekuwa number 1 trending 2 weeks, kitu ambacho mimi hakuna video yangu ishakuwa namba 1 kwenye 2 weeks mfululizo.
Yeah, that's it.
au video ya hip hop bongo.
Kuwa namba 1 katika say, katika I mean kwenye TV kubwa zote Afrika kubwa, ushanifahamu, ndani ya nchi.
Yes.
Kwa hiyo ndo mafanikio ambayo mimi nahitaji.
Okay.
Nice one.
Sawa. Tunaenda kwa ma producer waliotengeneza hit song ya muziki.
For real? Abba.
Oh, wow.
Ah, Abba mwenyewe. Oh, yeah.
Blaza, Jim imekubali Blaza. Hongera, hongera, hongera Blaza.
Unaweza mkata.
Of course, sasa tuna producers wawili by the way.
Yes, yes.
Tunaye Abba alafu pia tunaye
Mr. VS.
Mr. BS.
Yes, kwa hiyo wote nafikiri watazungumza. Mtu wa kwanza ambaye alianzisha mdundo ni
Skeleton anaanzisha Mr. VS. Na tukaja nikamaliza mimi, alafu ikamaliza kumaliza mixing kwa Mr. T-Touch.
Okay.
Okay,
Yeah.
Wakati unatengeneza ngoma, ulikuwa unaona picha gani?
nice.
Unavuta picha gani? Na ulikuwa umeshamvutia picha kwamba Darassa ndo anatakiwa kukaa kwenye ngoma au ulikuwa umeshamfikiria mtu mwingine anaweza kukaa?
Kwa sababu tangia mdundo unaanza from the scratch, Darassa ndio alikuwa mhusika. Kwa hiyo nilikuwa namfikiria yeye, ndio maana vitanda vyote vilivyopigwa na vitu vyote vilivyofanyika tulikuwa tunafanya kwa kumfikiria yeye. Yeah.
Na zile mabunduki ya kelele Mr. Tita Alafu na zile bunduki za
Oh my God.
Yeah.
Oya.
Darassa.
Nice one.
Aba.
Yeah.
Kwenye producer, kama producer, unajua kwa msanii kuna siku hizi kuna mtindo ambao wasanii wanaandikia ngoma studio, unaelewa? Mwisho siku labda tunapata ngoma ambazo ni sawa beat kali, sawa melody kali, lakini uandishi hauko vizuri, unaelewa?
Ndio.
Ya nataka ya Darassa ngoma ameandikia wapi? Ameandika kabla, ameandikia studio ama ilikuwa au ulimpa beat akakaa nayo afu akaja kuandikia ngoma?
Darassa kwanza ni mtu wa kukaa sana na kazi, sababu hujui kazi yote lazima ichukue muda, eh. Kazi yote nzuri lazima upate muda, upate uwe na chemistry nayo kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo Darassa kwa siku zote anakuwa na beat, anakaga nayo, anaipa muda beat, anapata mistari, ndio anakuja studio kurekodi na kila kitu.
Okay.
So zile kwamba mko studio bwana, hebu ongeza neno fulani ama
Sisi hatuna rush sisi, hatuna rush sisi. Hatuna rush, yeah.
Sawa. Tunasema nafasi ya mwanamke, nafasi ya mwanamke, muziki day, ladies first.
Mizuka
Okay, thank you, thank you. Dada, hi baby.
Habari.
Naitwa Amy.
Feti Msuya, yeah.
Fet. Oh, wewe ni makeup artist na designer? Ni makeup artist.
No, mi ni stylist. I'm not a designer, I'm a stylist.
Stylish. Oh, no.
ulipiga zote za wa kike na wa kiume, right?
No.
Za wa kike tu.
Yeah.
Okay, nice one.
Hapo hapo sasa kwenye zile nani zetu za kike. Tuambie target yako ilikuwaje? Kwa sababu mimi nimeona ile video imeongozwa na kuvaa vikaptula, vikaptula vifupi, vicrop top, vitu tofauti tofauti. Test yako inakuwa gani ipi sana sana ukiwa unamtengenezea msanii yoyote au unapomvalisha mtu yoyote nguo?
Okay. First of all, mi ni stylist, so designer.
Okay.
Kwa na mstyle mtu kwa red-made clothes, yani nguo ambazo tayari zimeshatengenezwa, yani mimi sitengenezi nguo.
Oh. Okay.
Okay, target yangu kwenye nyimbo yenyewe nilivyosikia mara kwanza ilikuwa ina sound classic. Ilikuwa ina sound yani ina boss feelings. Umenielewa eh?
Yeah.
Kwa nilichokuwa nakiona kwenye nyimbo ni kwamba kila mtu avae na jinsi alivyo. Unajua ukimstyle mtu unamwangalia rangi yake ya mwili.
Okay.
Sawa?
Wow.
Yes. Size yake, yani jinsi alivyo. Ndio maana yani video yenyewe ikatoka classic, watu wamependeza. Ukiangalia watu wote, sio kwamba watu walivaa vikaptura, kila mtu alivaa nguo yake. Kuna aliyovaa swimming costume, kuna aliyovaa nguo ya kama unajua zile divas, kuna aliyovaa koti.
Yes. Yes.
Yani tulitaka test tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Na kiukweli umetiki kwenye hicho dadangu.
Yes.
Umejaribu kutuvuta.
Ni nice.
Yes.
Nimependa set ya Darassa wakati anakunywa drinks by the way, na ilikuwa ni bonge moja la seti. Sijui ni idea ilikuwa ni ya nani pia. Ni wewe pia Hanscana. Shout out to Hanscana. Nataka turudi kwa VS ambaye ndo mtu wa kwanza nafikiri ndo ambaye ulileta instrumental ya, I mean beat, right?
Yeah.
Idea ya instrumental.
Yes.
Kwa nini mlifikiria kuweka mi test kidogo za Saida Karoli kwenye ile ngoma yake?
No,
Ilikuwa ni
yeah, sio test, yeah.
African things. Okay, sawa.
Yeah, ni test za Afrika, sio za Saida Karoli.
Okay.
Mimi wakati natengeneza beat ya nilikuwa sifikirii yani Saida Karoli, yani nilikuwa na mizuka yangu tu imenijia nikaja na beat ile.
Okay.
Ila yani nikasikia kwa sababu huyo alinyang'anya beat kabla sijaisababisha vile nilivyokuwa nataka. Sasa akaninyang'anya, akasema hii nitaandikia hivyo hivyo nige.
All right.
So ni mzuka tu umenijia mkubwa nikawa nitengeneze beat ya vile. Sikiliza nyimbo yote ya Saida au nini.
Nice one. Nice one.
Okay, big up to VS.
That's good, lakini nimependa jibu lake alilosema kwamba Darassa alimpokonya beat hata kabla haijaisha. Kwa jinsi gani Darassa una jicho la tatu la kuona good music kwenye beat tu.
Yeah.
Yes.
Ndio maana nilikuona wewe au umesahau? Nilikuona wewe una talent,
So VS,
Sijasahau.
nilikuona una vitu vingi.
so what's next kwa VS? Mara tu baada ya hii ngoma kuendelea kufanya vizuri and then kuna I mean, kuna production nyingine pia inafanyika kutoka kwa mtu mzima Darassa ama kwa wasanii wengine tofauti.
Yeah, nimeshafanya kazi na wasanii, sitaki kuwataja kwa sasa hivi.
No, yani
Okay.
Ila
what's next sasa baada ya hii ngoma kukamilika na kufanya vizuri, kitu gani ambacho kinafuata?
Yes, yeah. Okay.
yaani ngoma ya Darassa nyingine au unaongelea?
Yeah.
Sasa hiyo siwezi kuiongelea, ni Darassa mwenyewe ataiongelea what next.
Sawa.
Lakini kwa mimi mwenyewe kuna kazi za kwake yeye zipo kadhaa. Sasa sijajua yeye ana mpango wa kuziachia lini.
Okay. Au ndo atakuja kukunyang'anya?
Naomba nisaidie kitu kimoja. Labda hii ni timu ambayo tunasema si ni CMG kwa sababu si tuna roho moja, yani watu ambao tumejuana, tumeona kabisa tunaweza kukaa room moja na kusitokee matatizo. Lakini tukija kwa Hama Moshine, ana duka lake la nguo, ana biashara yake ambayo mimi siingilii. Unaelewa vizuri?
Okay.
Yes, yeah.
Hanscana ni director, ana ofisi yake, anafanya video zake, mimi siwezi kuziingilia.
Yeah.
Okay.
Fatma Msuya ana biashara zake za mavazi, mimi siwezi kuziingilia. Tukija kwa Aba, ana studio yake, anafanya kazi zake, siwezi kuingilia kazi zake.
For real.
Same same kwa Mr. VS na Mr. T-Touch. Same same kwangu mimi nina kazi zangu nafanya, hawa hawawezi kuziingilia, lakini mwisho wa siku si ni familia moja na tunakutanishwa kwenye kitu chetu kimoja ambacho tunatafuta goli letu moja. Lakini ukiacha hapo, kila mtu huwa ana vitu vyake vya kufanya.
Okay.
Yes.
Nice one.
Okay.
Na kwenye hiyo kitu kuna uongozi, kuna watu ambao sio kila kitu lazima nitaongea mimi au Hanscana au Mr. VS au nani.
All right.
Okay.
Kuna taratibu ziko.
Sawa.
Nice one. Kwa hiyo kumbe meneja hapa angekuwepo ndo ingekuwa
Tusogezee mic kwa Mr. Yes.
No.
inamuhusu sana. Bro, what's up?
Mambo.
Ah, huyu jamaa ndo kawangarisha kina Darassa yani bla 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 mtaki kusikia.
Yeah.
Kumuulizia miaka mingi sana huyu leo.
Eh?
No, umeanza kumuulizia siku nyingi sana.
Hey, ah, ndo video zote.
Ndio video zako zote nakuvalisha.
Wewe
Oya.
Hebu subiri.
mshikaji, wewe mshikaji noma sana.
Atupe siri. Hebu tupe siri leo. Siri gani unayotumia blaza mpaka unaweza kung'arisha Darassa? Kwa sababu Darassa ni ngumu.
Afu hizi nguo nampa Darassa tu.
Ah.
Eh?
Darassa ni mgumu. Hebu tuambie.
Kikubwa hata Darassa mwenyewe yeye na mimi, kwanza Darassa yeye na mimi ni day one tuko pamoja.
Okay.
Oh.
Mimi na Darassa tumekutana kwenye mitikasi, tumekutana
Mike, Mike, Mike.
Mike tafadhali.
na
Kuna mtu anasema anataka kuona kwenye screen vizuri. Yeah.
okay.
Yes.
Mimi na Darassa naye pia tumekutana kwenye mitikasi za kuvaa.
Yeah.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo na yeye mwenyewe ni mkali kwa kuvaa sana.
Mm.
Yeah.
Unaona eh?
Shikilia hao.
Mm-hmm.
Lakini kwa sababu tulikuwa kwenye zile mitikasi na nini na nini, na yeye ana mitikasi nyingine ili afanye kwa ubora zaidi, akaona mwanangu kaa humo.
Yes.
Unaona eh?
Kwa sababu
Yes.
Yeah.
professional yake ni yeye. Mimi najua kuvaa tu. Bila yeye mimi naweza kupendeza, lakini huyu professional.
Na mimi yeah, of course, yeah.
Hi Darassa.
Hi, I see you baby.
Na mimi natokea mpaka nguo naota. Mimi siwezi kusema eti Darassa kesho akavaa hivi. No, mimi nikilala nikiamka najua navaa hiki. Sio kwa kutizama kwenye video au sio kwa kuona mtu amevaa ndo yeye avae. No, mimi nguo naota ujue.
Okay.
All right.
Naota nguo.
Hebu niambie, mimi na swali langu dogo.
Yeah.
Niambie Darassa ni nguo gani akivaa anapendeza zaidi kuliko nguo zingine zote?
Yeah. Darassa hata ukimvisha tunasema nini ile zile nguo za kuona vaa mabibi zetu.
Pazia au wewe pazia njoo hivi.
Pazia.
Alafu sasa hiyo sifa ya Darassa, anaweza akavaa chochote, majani, kaniki anavaa.
Au chukua vitu vya mjomba mlishike mkono ulete hapa.
Sifa yangu mimi ukiniletea hata mti utapendeza.
Nice. Oh yeah. Okay. Zamani ilikuwa ni tofauti kidogo kwa wasanii wa hip hop kuwa na madesigner wao ambao wanaodesignia, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika.
Yes.
Unafikiri ni kwa nini?
Mimi nafikiri tunasema
Msanii wa hip hop awe na designer? Nani kasema?
Hatari sana. Twende brother.
kikubwa kwanza ni kujitambua.
Okay.
Unaona eh? Unajua hivi vitu wewe unaweza kuandika au hata unaweza ukawa unaweza pia kuvaa, lakini sasa kujipunguzia majukumu
Yeah.
Yeah.
ndio kitu cha kuweza wewe kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo jukumu ambalo unaweza kumpasia mwenzako, unaamini kabisa anaweza akafunga, unampa
All right.
Fanya kila kitu.
afunge ya. Na ndio maana unakuta jamani, huyu Darassa atawaua mwaka huu, kwa sababu na sio mwaka huu.
Yeah, sure.
Sisi
Mbona hatuja plan nini?
lazima tuwaue Darassa. Tunawaachaje? Tunawaachaje?
Ah?
Sema ni kitu kizuri.
Unajua kwa nini anawaua? Kwa nini anawaua?
Eh.
Huyu jamaa kila sehemu ina mtu wake. Sasa anaachaje kuua watu? Kila sehemu ina mtu wake.
Ah? Wa kujidai.
Huku ana Hanscana. Unajua tuna silaha sehemu zote.
Mm.
Yeah.
Tuna Hanscana, tuna Aba, tuna Mr.
Stylish.
VS, tuna yani ni shida.
Yes.
Tunaomba tuongee na Hanscana kidogo.
Aina noma, shout out.
Hanscana tafadhali.
Hanscana, hii location ilikuwa ni wapi?
Yeah, sawa.
Au mazingira kama club, naona lights nini, ilikuwa ni wapi?
Kila kitu tumedesign kwenye hii video. Everything is designed, yeah.
Kila kitu umedesign.
Sababu kuna location nyingine tulikuwa tunashindwa kuzipata hapa Tanzania. Au image nyingine kwa sina. Hata hizo image nyingi uziona sijui hiyo bar, restaurant sio kwamba ukienda utazikuta ziko hivyo. Hapana. Ukienda utakuta ziko tofauti. Hadi sehemu ambayo imekaa, sio kwamba eti ukienda iko hivyo. Ah, nili design. Kwa na image zangu kichwani afu sijui nazifanyaje. Yana
Sure, okay.
Okay.
image zangu kama hiyo sehemu ambayo ina light light unasema hiyo kama ameshika mic.
Yes.
Yeah.
Hiyo ni nyumbani kwake Darassa. Nje tu.
Wow.
Nje.
Yaani nje tu, yani hapana hata deal ukipaona upataki. Nikaona hapa naweza nikafanya kitu.
Sasa Hanscana, kama kila kitu umetengeneza, Darassa ametumia shilingi ngapi kwenye video? Budget ya video.
Ni hela nyingi sana, yani hatuwezi kucount. Yeah, hatuwezi kucount yani.
Eh?
Darassa.
Hatuwezi kucount.
Kuna kipindi ulikuwa South Africa, right?
Yeah. Yes.
Na kwa nini mara kwanza nilizungumza kwamba umekuja kuchange industry kwenye production ya video Tanzania? Nataka kujua ni vitu gani ambavyo tunaweza ukatusaidia as wasanii, ile investment ambayo unaenda kuifanya South Africa.
Yeah.
At least nyinyi producers, I mean director kutoka hapa Tanzania ndio mfaidike, kwa sababu mtu kama anaenda kutengeneza video kwa milioni 70, 80, wakati wewe uko hapa na video kama hii ambayo imepenya sasa hivi, kitu gani ambacho unahisi tunaweza tukakifanya ili kusudi wasanii pesa ambao wanaenda kuinvest huko South ifanye kazi hapa Tanzania,
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
na tuheshimu pia production ambazo unazifanya?
First of all, kwanza mimi production yangu au brand yangu, nashukuru Mwenyezi Mungu inaheshimika sio tu ndani mpaka nje nchi.
Yeah.
Mpaka hao ambao wanaenda kufanya nao wanatambua mimi ni nani.
Yeah, sure.
Unafahamu? Kitu kama msanii kwenda kushuti nje ya, yani kushuti na director mwingine tofauti na Hanscana, mimi kwa upande wangu nachukulia ni sawa, sababu ni biashara. Kila mtu anaangalia biashara yake aiweke wapi, ushanifahamu, ili iweze kufikia malengo yake. Kwa kila mtu anaona malengo yake, akiona malengo yangu jamaa afikishi ataacha, ushanifahamu, fulani atafikisha, ndio hivyo, ndio biashara hiyo.
Kabisa.
Kwa sababu Hanscana siwezi kutosha kushuti video za Tanzania nzima, siwezi kutosha, mimi niko peke yangu,
Oh, yeah.
Kabisa.
unafahamu.
Yeah.
Ndio hivyo, unakuta labda mtu akimkosa Hanscana atabidi aende South Africa, labda Hanscana alikuwa yuko busy.
All right.
Almost kama naweza nikasema mimi mwaka 2017, hii ni 2017, is it 16?
Tunakaribia 16.
16
16 ni mwaka ambao nilikuwa niko busy mwaka mzima.
mzee ushavuka mwaka tayari.
Uko booked mwaka mzima.
Yani nilikuwa niko booked mwaka mzima. Yani mwaka mzima nilikuwa nina video za kufanya.
Okay. Do.
Kwa hasa siwezi kuwashoot yote. Jamani mimi this year I'm full booked.
Okay.
Nimefanya jumla ya video almost 42, mwaka una miezi 12.
Do. Wow.
So afu zote ni hit. Yaani kutajia unaijua.
Yes.
Sema hii nimefanya hit 42 mwaka huu tu.
Yes.
So mimi kama nimeweza kushoot video za wasanii 42 na Tanzania kuna wasanii, hebu hesabu afu toa 42 ni wangapi hawajashoot na mimi?
Ni wengi.
Wengi.
Wasanii ambao washoot South Africa hawafiki 10, unafahamu?
Yes.
Ila mimi nimeshoot na wasanii 42.
Right.
Sasa au 10 au 10 wana nini au
Na video zao zingine zimefika nje vizuri, zimetusua.
Sasa hapa hapa Hanscana, unajua umefika sehemu fulani, hatutaki tena kuona baadaye kesho unatoa video nyingine ambayo iko chini, yani uwezo wako uko chini ya hii nyimbo ya
40, unaelewa? Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Ya muziki.
muziki.
Yeah.
Unawekaje hivi viwango kwamba okay, mimi nataka kufanya video lakini lazima utimize hivi vitu ili mimi, kwa sababu wewe mwisho wa siku pamoja kwamba ni biashara, lakini wewe ni unajibrand, unajua unatakiwa ufike mbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inakuwaje sasa mtu ambaye anakuja na low budget sasa hivi kwako?
Unawezaje ku maintain your status?
Yeah, ni swali zuri. Unajua budget haiwezi kusababisha video itiwe kubwa kinoma noma. Unaweza kutoa hela nyingi na video ikawa mbaya vile vile. According nini tunakihitaji kwenye video.
Yeah.
Kama tunachokihitaji kwenye video ni wewe umesimama mbele ya box, hata unipe milioni 200 utasimama mbele ya box tu.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
So kama mahitaji yangu mimi ya kwenye idea ninayoyataka, wewe ukiyatimiza mimi nitashoot video. Kama mahitaji yangu kwenye video mimi sijayataka, siwezi kufanya hicho kitu chako. Ushanifahamu?
Okay.
Yeah.
Okay.
That's good. Tunamaliza kwa Darassa tafadhali.
Nice. Tumalizieni hapo.
Darassa, naomba niseme kwa sababu leo Jumatano ya leo tumefanya Jumatano ya muziki kutoka kwa Darassa.
No, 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 no.
Tunaomba malizie kitu kimoja cha mwisho cha kuambia fans wako na timu yako kwa ujumla.
Kwa timu yangu lazima niseme asante kwa kila kitu ambacho tunafanya, appreciate kwa sababu kwenye timu yangu asante kwa kila kitu ambacho tunafanya, kwa sababu watu wanakutana sana na kazi, matukio, lakini hawajui nyuma yake kuna watu wengi wanapoteza usingizi, wanapoteza kila kitu walichokuwa nacho pengine kwa kufanya kazi. Mfano video ya muziki tumestruggle nayo almost 2 weeks, 3 weeks kwa ajili ya kuhakikisha tunapata tunachokitaji.
Thank you.
So nafikiri na the best watu kwenye dunia, yani na watu ambao siwezi kuferi neno au kwenda chini ya kiwango kwa hivi sasa, ambao tuko sawa na tunafanya kazi zetu. So Mungu atuzidishie hichi kitu ambacho tuko nacho. Kwa mashabiki wetu mtaani, nafikiri kuna haja ya kutambua Mungu ni mkubwa kuliko kitu kingine chochote. So weka muda wako kwenye kazi.
Yeah, for real.
Alafu muda ndio kitu muhimu kuliko chochote, so tumia time yako kwenye kazi, kutafuta malengo yako. Mungu kila kitu.
Okay, basi yes.
Shout out to Darassa.
Hauna mpango wa kuongeza bouncer labda, manake wasanii siku hizi mkifanya ngoma kubwa kila wakienda yani.
Lazima uwe na bouncer.
Nyimbo zangu zinatosha kujibounce.
Okay. Jamani.
Asante sana Darassa, big up to you. Nafikiri DVJ7 tumalizieni wa.
Yes.
Tuchezeni mziki mzee. Si ndo ngoma ya dunia. Let's go. Woyo.
Nadia.
Aya, aya, aya.
Zidon.
Twende Darassa. Chezeni.
Classic music.
Rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy nite Mbwana Samatta. Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear. Bra bra bra, sitaki kusikia. So simba so chui so mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba, na sina maneno kwenye kanga, kazi juu ya kazi yani bamba tu bamba. Mzaa unaweza kuzaa kizaza, sinzia na fegi uchome kibanda, kalale wote ndoto zako za kitanda, si bado tuko macho mida ya wanga, funga mkanda kaza na kamba, ama ufate nyayo uchane msamba, pasua miamba, pasua anga, tunasemaga chambua kama karanga. Hey! Maisha na muziki, acha maneno weka muziki.
DJ 7 DJ7.
Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. Safari na muziki, acha maneno weka muziki. Imba unachopenda na ukitaka kucheza cheza muziki.
Na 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 la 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 ya.